Yangu kama Muhsin Ussi, hapana. Wao wanataka niwasemee nini mimi kama mbunge, lakini na mwakilishi akaseme nini kwenye baraza la wakilishi, lakini na madiwani wetu akaseme nini kwenye mabaraza hayo ya miji na manispaa. Yetu hii ya uongozi tumesema tutakuwa viongozi ambao yale ambayo tunadhani yangekuwa mazuri ndani ya nafsi zetu. Yale ambayo tunadhani ni mazuri kwenye nafsi zetu tutashauriana nao, wakisema yaende tutafanya nao. Lakini kipaumbele chetu ni kuwasikiliza wananchi wetu wanataka nini.
Kiomba, moja kati ya vitu ambavyo uliviahidi ni kuwa na ofisi ya mbunge. Sijajua huo mchakato umeanzaje, kwa sababu tayari wananchi walishakuchagua.
Tanzania, unahisi ni changamoto gani ambayo wananchi mara kwa mara wamekuwa wakirejea na wanatamani itatuliwe kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Asante. Uzuri wa sisi majimbo yetu Zanzibar yana tofauti kidogo na upande wa bara. Sisi Zanzibar tuna mbunge na mwakilishi na madiwani. Kule upande wa bara wana mbunge na diwani.
Okay.
Sasa uzuri wetu sisi, yako baadhi ya matatizo ambayo ndani ya jimbo letu yanagusa moja kwa moja wizara husika za hapa Zanzibar, ambazo sasa ni kazi ya mbunge kushirikiana na mwakilishi kuzipeleka katika ngazi husika za serikali.
Okay.
Kwa mfano, wakati nazunguka jana maeneo ya Makadara, lakini shehia ya Miti Ulaya huko chini, tulifanya kikao na wananchi pale.
ndio,
Concern zao zilikuwa tatu. Moja, wamesema kuna wakati maji ya ZAWA yanapatikana, lakini kuna wakati yanakuwa hayapatikani. Lakini wakasema vile vile kuna wakati bili zinakuja kubwa kuliko wanavyodhani matumizi yao.
okay,
Sasa hili liko ndani ya uwezo wetu hapa Zanzibar. Kwa sisi kama viongozi tutakwenda kukaa na mamlaka husika, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshatoa mwongozo juu ya hili na mawaziri wameshapewa maelekezo. Kwa hakika tutakwenda pia kukaa na baadhi ya viongozi wa serikali na mamlaka husika, tushirikiane. Najua uongozi mkishirikiana hamwezi kukwama. Hilo la kwanza. Ajira. Tulikuwa tuna malalamiko huku na baadhi ya vijana wenzetu wanasema hawana ajira. Na ajira ni changamoto ya dunia nzima, sio tu kwamba Zanzibar. Tumekubaliana ziko zile ajira ambazo ziko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hizo tutashirikiana mimi na mwakilishi wangu. Zile ambazo ziko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikasimamanie. Nikasimamanie upande wa Jamhuri. Lakini zile ambazo ziko Zanzibar, Mheshimiwa mwakilishi atasimamania hapa. Wako vijana wengi wasomi jimbo la Malindi na wana uwezo mkubwa. Lakini tukasema tuje na njia mbadala. Serikali pekee haiwezi kuajiri vijana wote wa Malindi. Kwa hiyo tuna mpango wa kuanzisha utaratibu wa kuwawezesha vijana wenzetu waweze kujiajiri wenyewe kwa kuwasimamia.
Ndio.
Tunatarajia kufungua ama kushirikiana na vyuo hivi vya lugha kuwafundisha lugha vijana wetu. Kwa vijana wakishajifunza lugha, tutawawezesha sasa waingie kwenye shughuli. Vijana wakishajifunza ujasiriamali, unaweza ukamkuta kijana ana akili, hakufanikiwa tu,